Masanja Television, we do gospel.
Naam, bado tuko Mbagala na watu mbalimbali wameweza kujumuika pamoja kuweza kumsindikiza mzee huyu wa Silas Mbise. Kwa hiyo hapa nyuma yangu kama unavyoweza kutazama ni mkurugenzi wa Masanja Television na Masanja Entertainment. So nataka nipige naye story mbalimbali kuweza kujua kwa siku hii ya leo. Naam. Bosi, habari yako?
Fresh shwari.
Ngoja nikae huko.
Ukae salama.
Nisimame. Umeonekana mara nyingi sana kwenye misiba mingi sana hivi karibuni. Unataka kumrithi Steve Nyerere katika kile kiti chake baada ya msiba ule wa Patrick?
Sina kumbukumbu kama kuna misiba mingi. Upi na upi?
Kuna msiba mmoja hivi karibuni, kuna misiba mingi tumeonekana ukizungumza sana na umepewa kipaumbele sana na watu tofauti tofauti. Hii inaashiria kwamba una ukaribu sana na watu wengi.
No, mi kwanza sina kawaida ya kuwepo kwenye misiba mingi, na kuwepo tu ile ya ndugu zangu inayonihusu. Na nafikiri imekuwa miwili tu, yani like sasa sitakuamini kama miwili ni mingi, ila imekuwepo kwenye misiba miwili, ule wa Patrick na huu hapa wa babake Mbise. Hiyo miwili tu kwa mwaka huu. Kwa hiyo bado nafikiri sio mingi. Na kitu ambacho unapojua kwamba kwenye msiba wote watu wanaenda kwa sababu ya kuongeza faraja kwenye msiba. Kwa hiyo hiki ndio kinachotufanya tuendelee kuonekana kwenye matukio haya.
Kitu gani labda unataka kuambia mashabiki wanatazama Masanja TV sasa hizi wanatarajia mambo gani? Kwa sababu najua tuko kwenye msiba, lakini pia kuna matarajio ambayo kama mkurugenzi ama kama CEO.
Okay. Actually watu wanaotuangalia sasa hivi watarajie tu kwamba nao watakufa. Yaani kufa ni kila mtu atakufa. Kwa hiyo wewe unaniangalia uko mzima, maana utarajie iko siku na wewe utakufa. Kwa hiyo ukijua hivyo utakuwa unaishi sasa kwenye mazingira ambayo unajua baada ya kufa what next. Hicho ndio ambacho nataka niwaambie.
Katika speech zako moja ya speech uliofanya siku ya msiba wa Patrick pale Leaders, ulizungumzia kwamba unaogopa kufa. Ni kweli?
Oh yeah. Yeah. Kabisa. Sitaki hata kusikia ni kufa. Na hata wanaoangalia wanajua kabisa. Hata kwa kuniona hivyo unajua kabisa sitaki hata kusikia kitu cha kufa. Na sio mimi tu, hata wao pia najua wanaogopa kufa. Hamna mtu anapenda kufa. Kwa nini tufe? Kwa hiyo hamna mtu anapenda kufa kabisa. Sitaki hata kusikia. Na ndio maana nasikia kanisani nasikia mtu anavunja roho ya kifo, na piga roho ya kifo, na haribu na kata roho ya kifo, kwa sababu hamna mtu anataka kufa.
Masanja Television, we do gospel.